من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم نبي الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحابته غر الميامين. أما بعد، إخواني الأعزاء، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله عز وجل، وهي وصية الله للأولين والآخرين، حيث يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فلذا يا عباد الله، راقبوا الله عز وجل في كل مكان، راقبوا الله عز وجل في كل مكان. فما راقب عبد ربه إلا أفلح وفاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع. إخواني الأعزاء، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما كان المؤمنون لينفروا كافة ولولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وفي مفهوم الحديث في الصحيحين أن من أشراط الساعة نزول الجهل أو ظهور الجهل وارتفاع العلم. ولم يكن الرسول صلى الله عليه وسلم يقصد بذلك أن الله ينتزع العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، لكن يقبض العلم أو ينتزع العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبقى عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فأفتوا بغير علم وسئلوا فأجابوا فضلوا وأضلوا. إخواني الأعزاء، بعد يكم حميد الله سبحانه وتعالى، na kuitakia nafsi ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rahma na amani. Tumshukuru Allah ambaye ametujalia tukaifika siku hii ya leo, ikiwa ni tarehe 21 mwezi ni wa tatu Rabiul Awwal mwaka ni 1445 katika kalenda ya Hijri. Ndugu zangu Waislamu, kwa haraka haraka kabisa tazungumzia masala muhimu ambayo yanatuhusu sisi kama Waislamu na changamoto ambazo kwamba tunazozipitia kwa uzembe wetu sisi wenyewe, kwa kutojali sisi wenyewe, kwa kutochukua hatua sisi wenyewe, licha ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwepo, licha mahimizo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini licha pia ya bidii ya wanavyuoni mbalimbali na mashehe wetu walio karibu na sisi, lakini ikawa bado tumezembea, bado tumezembea. Ikhwani al-aizza, kuna wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiteremsha aya. Aya hii iliteremshwa kabla ya ile ambayo nimeisoma, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa. Hii aya iliteremka kwa kuwekea kanuni fulani Waislamu. Allah akisema katika sura At-Tauba, ma kana li ahli al-Madina wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillahi, kama ilivyokuja katika aya. Aya hii ilikuwa ikiwaamrisha Waislamu kwamba watu wa Madina na viunga vyake au na pambizoni mwa Madina hawafai kumkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapowaamrisha waende kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo lile wakalishika kwa mikono miwili, bimaana amri ingekuja kwamba jamani, tunatoka kwenda vita au wanaamrishwa watu kwenda vita, watu wangelitoka kwa makundi na makundi, na wale watakaobakia wangepata madhambi. Ingelikuwa ni dhambi kubwa sana mtu kutofuata jeshi kwenda kupigania njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikawa kila amri ikitoka, basi watu hutoka wote wakaenda, hakuna anayebaki. Lakini kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam angetuma tu saria, kipote kidogo cha watu waende, au akatuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nendeni mahali fulani mahali fulani mkafanye jambo kadha wa kadha, lakini yeye mwenyewe akabaki Madina. Na ikawa hakuna mtu anayetaka kubaki, kila mmoja anaenda. Bimaana anayebaki ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, kila mmoja anataka kwenda. Lakini wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anapobaki peke yake, ujue wahi bado unateremka, Qur'ani bado yateremka. Kwa hiyo ikiteremka Qur'ani itamteremkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ule ujumbe labda utachelewa kufika kwa sababu watu hawapo, wamekwenda katika saria. Ikateremka aya nyingine sasa, wama kana almu'minuna liyanfiru kafa.
Wala haikuwa waumini wote waende wakapigana, watoke jihadi waende wote. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa, lao katika hawa hawa wanaopanga kwenda jihad, wanaopanga kwenda kupigania njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukabaki baadhi yao wakabaki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa lengo gani wanabaki? Liyatafaqahu fi din, ili wajifundishe dini yao, wajifundishe dini yao, wajue masala ya dini, Qur'ani inavyoteremshwa iwapate pia na wao wako pale. Akipata ule wahi Mtume sallallahu alaihi wasallama anawafikishia moja kwa moja, waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun, ili wale waliokwenda kwenye vita wanaporudi watawapata hawa walishafundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wahi ulishateremka, Qur'ani ishateremka. Wakifika tu watawaambia wenzao, hayya ta'alu bina nata'allam mimma unzila ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min alayati wadhikri alhakim. Haya, njooni tujifundishe yale aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an. Ama wanapofika tu wanawaambia basi mnajua nini? Qad unzila fi sha'ni kadha wa kadha Qur'anan, Qur'ani imeteremka kuhusu jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani. Haya, kuna hukumu fulani na fulani na fulani iko hapa sasa hivi. Kuweni na tahadhari, jueni, mkuwe aware kwamba sasa hivi kuna hukumu kadha. Hivyo ndivyo ilivyo. Na haya yalikuwa ni katika kuhakikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inabaki kwenye vifua salama, ilmu ipatikane, watu waitafute ilmu, watu wajifundishe dini yao. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumzia katika fi sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa min ashrati saa, na miongoni mwa dalili za kiyama, miongoni mwa dalili za kiyama, dhuhurul jahli, ni kudhihirika kwa ujinga. Ikawa mtu hajui chochote kuhusu dini yake. Mtu hata ukamuuliza, bwana wewe unaporukuu unasema nini, hajui. Unapomuuliza bwana, unaposimama kwenye sala yako unasoma nini, hajui. Unapomuuliza shuruti za sala na mambo yote ya kuhusu sala hajui. Ikiwa hajui sala, je, atajua saumu? Je, atajua zaka? Je, atajua haji? Je, atajua ahkamu mbalimbali katika dini yake? Je, atajuaje jambo fulani sifai mimi kulifanya, jambo fulani inafaa mimi kulifanya? Atajuaje? Kwa hiyo ikawa miongoni mwa dalili ndogo za kiyama dhuhurul jahli wa irtifa'ul ilm, na ilmu inatoweka kidogo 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 kidogo. Yani ilmu hii itakuwa inatolewa kwenye ardhi, inaondoka. Na akasema musharih wa kitabu hiki au musharih wa hadithi hii akisema, walam yakun ar-rasul sallallahu alayhi wasallam yaqsidu bidhalika anna Allah yantazi'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas. Wala ukisema kwamba ilmu inachukuliwa kwenye ardhi, si kwamba inachukuliwa kana vile roho ya wanadamu inavyochukuliwa, la. Lakini ilikuwa inachukuliwa vipi, au ilmu ile inachukuliwa vipi kutokamana na mgongo wa ardhi? Yuqbadu alilmu biqabdi alulama, ilmu inatolewa kwenye mgongo wa ardhi kwa kufa wanavyoni mbalimbali. Ukasikia leo sehemu fulani bwana mwanachuoni ameshaaga, mkubwa kabisa aliyekuwa anategemewa katika kufutu masala kadhaa, mwanachuoni mkubwa wa fiqh Mwanachuoni mkubwa wa tafsiri, mwanachuoni mkubwa wa hadithi, usul mbalimbali. Ukasikia fulani bana ameshaaga, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nani atakayeziba pengo lake? Atafutwa mtu wa kuziba pengo la mwanachuoni wa tafsiri, akakosekana. Hivyo ndivyo inakwenda ilmu, inachukuliwa. Sasa inapochukuliwa ni kwamba ile ni outlet imeenda, inlet iko wapi? Mwanachuoni mwingine wa kumreplace yule yuko wapi? Ikiwa watu wamezembea katika kuitafuta ilmu, watu hawasomi vitabu, licha wanazuoni walioko labda mbalimbali, lakini hata wale walioko karibu yetu sisi hatutaki kuwasikiza, mpaka shekhe sasa afanye tu ujanja wake. Sasa ili hawa watu wanisikize, itabidi nifanye nini kabla ya sala? Kabla ya sala ndio watanisikiza angalau dakika 15 kile ninachotaka kuwafunza, lakini baada ya sala hakuna anayebaki, kila mmoja anakwenda. Hakuna aliye na umuhimu kwamba jamani, wacha nikae angalau nipate faida ya hadithi moja au aya moja kutoka kwa shekhe. Hakuna. Na hapo ndipo hatari, na hapo ndipo tunapoingia sisi wenyewe, ndio sababu ya kutoweka hii ilmu kidogo kidogo. Anapokwenda mwanachuoni, ajali yake imefika, alhamdulillah, tunashukuru yale aliyoyafanyia bidii, lakini tutaka mwingine awe amemreplace. Watoto wetu, vijana wetu wa Kiislamu, tusipofanyia hii bidii Qur'an na hadithi na masala mbalimbali ya dini yetu, tutaekewa vitu vingine ambavyo kwamba vitatuharibu. Tutaekewa miziki, tutaekewa mambo na michezo mbalimbali, tutaekwa bizi katika vitu ambavyo kwamba havina thawabu ndani yake, havina kheri yoyote ndani yake. Badala yake tutapata vijana ambao kwamba ni mahodari wa kuimba wa Kiislamu. Angalia vijana walioko ni mahodari wa Kiislamu wa kuimba, wengi wao ni Waislamu, wengi wao ni Waislamu. Lakini yuko wapi kijana chipukizi ambaye ni hodari wa tafsiri? Yuko wapi kijana chipukizi ambaye ni hodari wa hadithi? Hayupo. Kila mmoja ghafil, amesahau kabisa. Na ndipo pale tutapoletewa masala ambayo kwamba ni nje na tamaduni yako wewe kama Mwafrika, ni nje na utamaduni wako kama Mkenya, utamaduni wako unaujua, lakini ukaletwa utamaduni mwingine ambao kwamba uko nje kabisa na maadili yako. Kama ni Mluya, ukauliza jamani, mambo ya LGBTQ yako katika Uluya? Hakuna. Yako katika Ujaluo? Hayamo. Yako katika kabila zingine, ni Mkikuyu, ni Msomali, ni yani asili yako wewe, tamaduni yako, mila yako inaruhusu hivi? Hakuna. Sisi ni Wakenya. Nchi ya Kenya na serikali haina dini, haina dini, lakini wananchi wake, raia wake ni watu wa dini, ni Waislamu, ni Wakristo na dini zingine. Lakini tukauliza kwenye hizo hizo dini ambazo kwamba si za Kiislamu, je, jamani, hili jambo lipo kwenye vitabu vyenu? Hatulipati pia, haliruhusiki, ni kinyume na tamaduni na mila za dini hii. Tutoke kwa wanadamu, je, kwa wanyama wapo mila za hata wanyama wenyewe hili lipo? Halipo, halipo. Utolipata kwa kuku wala mbuzi wala ng'ombe. Ukampata mbuzi amparaga mwenzake, Haimo. Lakini itakuwemo kwa sababu gani? Itaweza kupatikana kwa wanadamu hawa, hasatan vijana wa Kiislamu. Litaweza kupatikana hili kwa sababu wamekosa malengo katika maisha yao ya kidini. Malengo yamekosekana. Ikiwa wataipuzia sheria yao ya kidini, mila yao na utamaduni wao waliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tamaduni zingine zitaletwa ambazo kwamba zinakwenda kinyume, na utakuta wengine watalishabikia hili kwamba haya, tuko na uhuru na haki zetu. Hakuna hilo katika vijana wa Kiislamu jamani, hili halimo. Mambo ya haki ya mahanithi hayamo katika dini yetu. Kwa hiyo wakati aya ile inapozungumzia kwamba wale wanaobaki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah akamalizia akawaambia, waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun, la'allahum yahdharun, wawatahadharishe kabisa. Sheria hii imewekwa, jambo hili ukilifanya Allah halipendi, atakasirika na iqabu yake ni kadha wa kadha wa kadha. Aya hizo zipo kwenye Qur'ani, zipo kwenye vitabu vya hadithi, ambapo inafaa tukae kitako sisi kuhakikisha, ndugu zangu Waislamu, tuhakikishe kwamba tunaisoma dini yetu na hatuwaachi mashehe, hatuwaachi maulama wakawa wamebaki na vitabu kwenye kiti peke yao, wakawa wanabaki na mic peke yao. Sisi tumeghafilika, tuko tayari kwenda kukaa kwenye vikao, tuko tayari kwenda kukaa kwenye kiwanja dakika 90 na zaidi, lakini dakika 15 za shekhe tunazikosa, hatuna nafasi nazo. Kwa nini sheitani asifanyie kazi hilo? Atalifanyia kazi na utaghafilika na utafanya mambo ambayo kwamba hata sheitani mwenyewe atakuwa anajifundisha kwako hayajui. Yaani Ibilisi mwenyewe atakuwa anashangaa, huyu bwana, mimi ni mbaya kweli, lakini huyu amenizidi. Anapopanda mwanaume kumpanda mwanaume mwenzake, sheitani hukimbia masafa marefu sana, akikumbuka nini? Akikumbuka iqab ya kaumu Lut yaliyowapitikia, yale ambayo yaliyopitikia kaumu Lut, anakimbia mbali sana. Leo wewe ukifanya atakushangaza, huyu akona ujasiri na uhodari wa kufanya kama vile walivyofanya wale. Mimi simo, naondoka. Ndugu zangu Waislamu, tuitafuteni ilmu na tusiwache kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala nyuma. Hii dini yataka juhudi yetu. Hii dini isiishe kwenye mikono yetu, wacha iishe kwa generation inayokuja mbele. Tumeambiwa kiyama kitasimama wakati kwenye ardhi itakuwa hakuna athari yoyote ya Muislamu. Je, sisi tuwe ni sababu ya kutoweka Uislamu kwenye mgongo wa ardhi? La, wacha utoweke mbele. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam nabiy Allah wa rasulahu. Allahumma salli ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ibadallah, usikum wa nafsi al-khati'a bitaqwa Allah azza wa jalla. Ittaqu Allah fima amar wantahu amma naha anhu wa hadhar, wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Wa qala ta'ala wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.